Hii ni siku nyingine tena ambayo tunakutana katika eneo letu na kujifunza vitu kadha wa kadha. Na leo hii nitakuletea kitu kingine ambacho kitakuwa msaada kwako wewe mfugaji au mkulima. Nitakuelezea faida za kutunza kumbukumbu wakati wa kulima au kufuga. Faida za kutunza kumbukumbu wakati wa kulima au kufuga. Kama tunavyofahamu, wakulima wengi au wafugaji wengi huwa hawana desturi ya kutunza kumbukumbu, na ndio maana mara nyingi huwa wanaishia kupata hasara au kutokujua kiasi cha faida walichopata. Na leo hii nimeona ni vyema nikiwaletea na nikawaelezea faida gani ambazo mtu unaweza ukazipata pale unapokuwa na tabia ya kutunza kumbukumbu. Aidha umenunua kitu fulani unaandika kumbukumbu, kwamba kama ni umepanda siku fulani inasaidia, unaandika kumbukumbu, labda umevuna siku fulani, umemwagilizia dawa kiasi fulani, zote kumbukumbu unakuwa nazo. Na nitaanza moja kwa moja bila kupoteza muda, nitaanza na faida moja. Faida moja inarahisisha wakati wa kulima au kufuga tena. Kama tunavyojua kwamba ukiwa umelima ukaandika kumbukumbu, ina maana unakuwa na history ya kutosha kuanzia pale ulipoanzia hadi ulipoishia. Kwa hiyo unapotaka kulima kwa ukubwa ule au zaidi, inakuwa inakusaidia wewe mkulima au mfugaji kujua kwamba nilipita hapa nikatumia gharama hizi. Kwa hivyo kama ni kitu, kwa mfano kama heka moja ulitumia labda shilingi 10,000, utajua nikitumia heka mbili labda nitatumia shilingi 20,000. Kwa hiyo inakurahisishia wewe wakati wa kurudia tena. Faida ya pili, inasaidia kufahamu gharama halisi. Unajua unapokuwa umeandika kumbukumbu, unakuwa umeandika na gharama halisi zilizotumika. Kwa mfano nauli, umenunua dawa kiasi fulani, umelipa mfanyakazi kiasi fulani. Kwa hiyo unakuwa unafahamu gharama halisi, sio za kukisia. Ina maana unakuwa unajua gharama halisi zote zilizotumika, na hiyo inakusaidia, inakupa moyo au inazidi kukujenga wewe mkulima au mfugaji. Faida ya tatu, inasaidia wakati wa kupanga bei. Kama tunavyofahamu, wakulima wengi wanapanga kulingana na kutazama wengine wamepanga vipi bei. Aidha wametazama wakaona kwamba wenzao wamepanga labda gunia moja shilingi 10,000, naye anapanga shilingi 10,000. Hajui chochote kwamba amepata faida au amepata faida ndogo sana au amepata hasara. Kwa hiyo unapokuwa umeandika kumbukumbu zote utajua katika nilitumia kiasi hivi, kiasi fulani, kwa hiyo nipange bei fulani ili niweze kufidia gharama zote na nipate faida. Kwa hiyo ni muhimu sana kutunza kumbukumbu ili kufahamu jinsi ya kupanga bei. Faida ya nne, inaongeza umakini. Unajua mkulima pale anapokuwa anafahamu kwamba kiasi fulani kimetumika au kiasi fulani kimeenda katika project fulani, inampa umakini yeye wakati wa kufanya hiyo project. Anajua kwamba kwa nini gharama zinatumika nyingi sana, inabidi nipunguze hapa au niongeze hapa. Kwa hiyo inakusaidia sana kuongeza umakini, na hiyo itakusaidia wakati wa kuepuka hasara. Faida ya tano na ya mwisho ni inasaidia kufahamu kiasi cha faida au hasara. Kama umepata hasara au faida, utajua ni kiasi fulani kama ukiwa na historia ya kutunza kumbukumbu. Bila kutunza kumbukumbu hautafahamu kwamba sehemu fulani nilipata hasara, nilitumia dawa nyingi au nilitumia usafiri, gharama nyingi za usafiri, au nimepata faida hii, inakuwa ni ngumu sana kufahamu. Hivyo hiyo elimu niliyokupa nadhani imekupigisha hatua, na hizo ni faida tano za kutunza kumbukumbu wakati wa kulima au kufuga, japokuwa zipo nyingi sana. Kwa majina naitwa Imani Rubaba. Usisite kuungana nasi wakati mwingine na usiache kusubscribe channel yetu ili kupata elimu zaidi. Asante.